Wana njaa, maskini, hawana madawa, hawana maji, hawana elimu.
Mengi yanakumbukwa juu ya hayati John Pombe Magufuli akiwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Mabadiliko ya kiuongozi, usimamizi wa rasilimali za taifa na ujenzi wa miundombinu mikubwa ya usafirishaji na nishati ni baadhi ya mambo yanayoonekana kutajwa sana.
Changamoto ambazo zili
Mchambuzi wa siasa Saidi Msonga anasema uthubutu wa Magufuli hasa katika kuanzisha utekelezaji wa miradi hiyo mikubwa itabaki alama ya kukumbukwa daima na Tanzania.
Na miongoni mwa yale ambayo aliyafanyia kazi na kuyatekeleza ni pamoja na kwanza, mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, ambao kwa kweli ni mradi mkubwa ambao namna tulivyouanza tuliuanza kwa fedha zetu wenyewe za ndani, kwa maana ya kwamba aliwaambia Watanzania kwamba ni lazima tutumie fedha tulizonazo ndani ili tuweze kutengeneza mradi mkubwa kama huu ambao unagharimu pesa nyingi. Lakini tunafahamu kwamba baadaye ililazimika pia kutafuta usaidizi wa kifedha kutoka taasisi za kifedha duniani na mradi ule umekuwa unaendelea.
Dar es Salaam oye!
Msonga anaeleza kuwa Magufuli alikuwa ni kiongozi aliyetaka matokeo zaidi na hivyo kuifanya mabadiliko ya kiutendaji ikiwemo usimamizi wa miradi ambayo ilikwenda kasi kabla janga la korona halijavuruga mambo na kuchelewesha baadhi ya miradi ukiwemo wa reli ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro.
Yaani alikuwa ni mtu anapenda kuona matokeo. Alikuwa hapendi kusikia hadithi kwamba kuna changamoto hapa, hapana. Yeye anataka uje umwambie kwamba changamoto hii utatuzi wake ni huu, na aone ukifanyika huo utatuzi. Sasa hichi ndio kitu ambacho kwa wakati ule kilisaidia sana katika miaka ya mwanzo wa utekelezaji wa miradi hii kuonekana ikienda kwa kasi kubwa.
Uendelezaji wa sekta zinazochangia kuendesha uchumi wa nchi kama miundombinu ya usafiri ni hatua muhimu kwa mujibu wa Kibwana Dachi ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Anaeleza kuwa maboresho katika usafiri wa anga na majini katika maziwa ilikuwa hatua njema.
Miundombinu siku zote ndio inaifanya nchi iendelee kiuchumi. Miundombinu ya barabara, miundombinu unaweza ukasema ya usafiri wa anga, usafiri wa meli. Kwa mfano usafiri wa meli alikuta tayari mtangulizi wake ameshafanya mipango ya kufufua meli zilizokuwepo na kujenga upya, ambayo yeye alitekeleza kwa upatikanaji wa fedha, kwa sababu mtangulizi wake alikosa fedha.
Huko Chato, mji alikozikwa hayati Magufuli, ibada maalum ya kumwombea imefanyika na kuhudhuriwa na wananchi na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mjane Mama Janet Magufuli.
Alisisitiza nidhamu na uadilifu katika utumishi wa umma, alipinga rushwa na ubadhirifu wa mali za umma na kusisitiza uchapakazi, uzalendo kwa taifa letu. Kwa ujumla, Mzee Magufuli alikuwa akitamani kuiona Tanzania iliyojikomboa na kujitegemea kiuchumi.
Tunamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake, kwani ilimpendeza kutupa kibali cha kuishi na kujifunza mema mengi kutoka kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli wakati wa uhai wake. Hakika tutayaishi na kumwenzi daima.
Hata hivyo, utawala wa hayati John Magufuli ulikumbana na ukosoaji hasa katika eneo la demokrasia, haki za binadamu na uhuru wa kujieleza, na hata wakati mwingine jumuiya za kimataifa kuelezea wasiwasi juu ya hali hiyo. Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam, Tanzania.
Ambao wao sasa wanafanya yale mambo ya kijadi hapa.